Jumla ya makaburi 289 yamehamishwa wilayani Pangani mkoani Tanga ili kuweza kupisha ujenzi wa barabara ya Tanga kwenda Pangani Saadan hadi Bagamoyo yenye urefu wa kilomita 256. Akizungumza na baraza la wazee kutoka mkoani Arusha lilipotembelea kukagua ujenzi wa barabara na daraja hilo, msimamizi wa mradi wa maendeleo TANROADS mkoa wa Tanga Kilian Ching'unyalo amesema wamesafisha kilomita 13 za mradi huo.
Kazi ya kusafisha barabara imekamilika kwa kilomita 13.4 na kazi ya kuondoa tabaka la udongo usiofaa imekamilika kwa kilomita 13.4. Uwekaji wa tabaka la kifusi umekamilika kilomita 9 na matengenezo ya barabara ya zamani yanaendelea. Na pia kuna kazi ya uhamishaji wa makaburi eneo la mradi. Mpaka sasa hivi tumeshahamisha makaburi 258 na bado makaburi 31 ambayo hayo kimsingi yamekuja kujitokeza baada ya kuwa yale ya kwanza yameshaondolewa.
Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi MCC ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abrahaman amesema kuwa uwepo wa mradi huo unakwenda kufungua uchumi wa mkoa wa Tanga na taifa kwa ujumla.
Kabla uwepo barabara hii, maanake Pangani kama vile ipo kwenye kisiwa. Maanake ilikuwa ili uje Pangani lazima uje kwa sababu maalumu, uje uzike au uje kwenye harusi. Lakini sasa kwa uwepo barabara hii maanake Pangani kuja kufunguka kiuchumi sasa. Ndio maana wawekezaji wengi wa ndani na nje ya nchi wameshaanza kuingia Pangani kutafuta maeneo ya viwanda, lakini uwekezaji wa mahoteli na biashara mengine.
Mwenyekiti baraza la wazee mkoa wa Arusha amesema katika ukanda wa kaskazini eneo hilo maendeleo yake hapo nyuma, hivyo kufunguliwa kwa barabara hiyo kutasaidia kunyanyua uchumi wa wananchi hao.
Kwa uchumi wa ukanda huu, kwa sababu utatoa accessibility kwa watu kutoka Mombasa, kutoka wapi kuja kupita kwa urahisi kuelekea Bagamoyo, kuelekea Dar es Salaam, na itafanya eneo hili liweze kukua kwa kasi kama unavyosema ndugu mwenyekiti.
Nao baadhi ya wananchi wamesema kufunguliwa kwa barabara hiyo na kujengwa daraja kutaleta ukombozi kwao, kwani wanapata shida kutumia kivuko ambacho kina muda maalum wa kutumika.
Kwetu. Maana tulikuwa kipindi cha nyuma tunapata tabu, wajawazito wanakufia feri ng'ambo ya pili, nakuta feri moja, boti moja, kivuko ni shida. Lakini sasa hivi tunashukuru, hata tukitaka saa 8 mzazi anatoka Mwera imeshindikana, anatakiwa kuja huku, anapata urahisi wa kuvushwa kwa njia ya daraja, japokuwa halijaisha, lakini tunapata njia gabala za dharura.
Kutoka hapa wilayani Pangani mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.